Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hizi tetesi za Zuchu na Diamond kwamba wako kwenye mahusiano zimekuwa zikishika hatamu sana, hasa katika mitandao ya kijamii na hususan katika platform ya Instagram pamoja na YouTube, lakini mara zote wenyewe wamekuwa wakikanusha kuhusiana na hizi tuhuma ama haya maneno ambayo yamekuwa yakitapakaa katika hiyo mitandao ya kijamii, hasa katika pages za umbea. Lakini kila siku kumeonekana kuna element mpya ambazo zimejaribu kuashiria kwamba huenda kweli watu wawili hawa wakawa kwenye mahusiano ya kimapenzi. And of course kama ambavyo tunajua wamekuwa wako karibu sana sana sana. Yani Diamond Platnumz ameonekana yuko karibu sana na Zuchu, tofauti na alivyokuwa kwa wasanii wengine. Hatuzungumzii sasa hivi, hata hapo awali ambapo wasanii walikuwa bado ni wageni na wapya katika lebo, pia hakuwa nao Bennett kama ambavyo yuko naye Zuchu sasa hivi. Kwa hivyo hii kidogo inaendelea kuwapa watu maswali, hususan mashabiki wa Diamond Platnumz, na kusema huenda ikawa ana date na Zuchu na mimi na Zuchu kimya kimya, lakini hatuwezi kuithibitisha hii kwa sababu mara zote wenyewe wamekuwa wakikanusha hizi kauli, lakini mashabiki ndio ambao wamekuwa waking'ang'ania na kusema kwamba huenda bwana watu hawa wakawa wanamegana kimya kimya. Lakini nini basi ambacho kinaendelea kuashiria kwamba watu hawa wawili wako katika mahusiano ya kimapenzi? Siku za hivi karibuni wameonekana wakiingia pamoja katika kumbi mbalimbali za shughuli za sherehe ambazo walikuwa wamealikwa. Lakini pia siku ya leo Zuchu bana ameachia ngoma yake ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Cheche. Na unajua mashairi humu ndani bana yameongeaje? Bana ni mahaba mwanzo mwisho. Kwa hivyo hii kidogo ikaendelea kuwapa watu majibu positive kuhusiana kile ambacho wanakifikiria. Kwa hiyo aliyekuwa anafikiria kwamba hawa watu wana date, basi wameendelea kupigia mstari jibu lao, na hii ni kutokana na zile lyrics ama mashairi ambayo yapo katika hii nyimbo yamekaa kimahaba mno, yani mahaba iliyopitiliza. Na watu wengi waga wanamuona Zuchu kama ni katoto fulani hivi kadogodogo, lakini sasa kutokana na haya mashairi sasa hivi wameanza kumupgrade na kusema kwamba Zuchu hana utoto wowote. Kwa hivyo hata Diamond kujifanya kaka yake, inawezekana bwana hapa kukaa hakuna ukaka wala nini, ni kutokana tu na vile Zuchu ana umbo dogo na nini. Lakini kwa nyimbo ambayo ameimba basi inaondoa kabisa utoto wake ambao watu sometimes huwa wanamvisha hiko kivuli cha utoto. Sasa kwa mahaba kama yale anakwambia tugusane gusane mpaka zitoke cheche na nini, maneno kama hayo yanayopatikana katika nyimbo hiyo ya Cheche ambayo iko katika ukurasa wa YouTube wa Zuchu. Unaendelea kufanya vizuri huko na mpaka sasa hivi umepata watazamaji 35,000 ndani ya lisali moja. Tukumbuke akaunti ya YouTube ya Zuchu imeshafikisha subscribers 350,000 mpaka wakati huu hapana. Ndio maana hata spidi imekuwa inaendana na subscribers wake ndani ya lisali moja watazamaji 35,000. Basi hata wewe unaweza kwenda kuangalia na ukasikiliza yale mashairi pia, na wewe ukatoa maksi zako ama ukatoa maoni yako juu ya huo wimbo. Je, unafikiri ni kweli basi haya yanayoimbwa humu huenda akawa naashiria kweli kuna mahaba baina ya watu hawa wawili, au watu tu na maneno maneno yao ambayo yanaendelea kutokea? Lakini pia wote wameshaweka clear. Diamond ameshazungumza kuhusu hili, lakini Zuchu pia ameshazungumza kuhusu hili. Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu pia ameshazungumza kuhusu hili. Kwa upande wa Diamond, yeye anasema kwamba hawezi kutoka kimahusiano na Zuchu kwa sababu anamchukulia kama mdogo wake. Lakini Zuchu pia ameweka clear siku za hivi juzi kwamba yuko single. Hili neno amelizungumza mwenyewe, anaamini amelitamka mwenyewe pia. Kwa hivyo Zuchu yuko single na huo ni mujibu wake yeye. Sasa kama wewe unaendelea kukataa ili hali yeye mwenyewe ameshakiri kusema hivyo, basi watakuwa mjeuri. Lakini pia mama Zuchu ameulizwa kuhusu hilo na kusema kwamba Diamond ni mfanyabiashara na atatumia basi mbinu yoyote ile ili kuweza kuhakikisha biashara yake inakwenda mbele. Kwa hivyo huenda matukio yote ambayo yanatokea, Diamond Platnumz huwa anamtaarifu mama Zuchu mapema ili asije akaona kuna utofauti kama ambavyo watu wa kawaida ama mashabiki wa Zuchu na Diamond wanauona huo utofauti. Kwa hivyo huenda Diamond humwambia Khadija Kopa kwamba bana, leo kutakupigwa picha za hivi na vile, kwa hivyo usije ukastuka. Kwa hivyo Khadija Omar Kopa anajua kabisa kwamba ni kitu gani kitakachotokea siku ya leo, na ndio maana imekuwa haimstui. Kwa hivyo ni kutokana na protocol za biashara. Kwa hivyo hakuna chochote kile kinachoendelea baina ya Diamond pamoja na Zuchu.
Lakini mwanadada baada ya kusema yuko single, hatujui kama before hapo alikuwa single bado au anasema yuko single ili kuyaweka mbali mahusiano yake na mitandao ya kijamii. We never know, kwa sababu tunaona mahusiano ya mastaa wengi sana ikiwa yanavurugika mara tu baada ya kuwa public. Lakini kama utayaficha mahusiano yako basi na wambea pia wakashindwa kuyafukua kule aliko, basi una asilimia nyingi sana za kuweza kudumisha mahusiano yako tofauti na wale ambao wamekuwa wakia show off na kuyaweka public, kwa sababu wadudu ni wengi kweli kweli ambao wanaweza kuyafukua fukua hayo mahusiano yenu, na mwisho wa siku mkajikuta yako hadharani, yamepata mavumbi, yameharibika, mwisho wa siku mnajikuta mmeshabwagana. Lakini Zuchu ameamua kuweka private kabisa na kuweka privacy za vitu vyake. Kwa mfano hayo mahusiano ambapo anasema yuko single, lakini wataalamu wa mambo hawataki kuamini kabisa suala hilo kwamba Zuchu anaweza kuwa single kweli umri ule, au kwa sababu sasa hivi yuko kwenye lebo kubwa na nini. Kwa hivyo kila kitu anachokizungumza basi kinatakiwa akipitishwe na management na haruhusiwi basi kuweza kumweka wazi ama public mpenzi wake. Lakini kwa hali ya kawaida si rahisi binti mkubwa vile kuweza kuwa tu single pasina sababu ya msingi ya aina yoyote ile. Kwa hivyo watu wanaamini kwamba Zuchu yuko kwenye mahusiano, lakini hataki kuyaweka public kuepuka macho ya wachawi bana, si unaelewa? Kwa sababu wachawi ni wengi kweli kweli kama unavyojua. Hata mwanadada Wema Sepetu alishawahi kuzungumza hilo alipokuwa akihojiwa na interview moja hivi, akaulizwa kwamba mahusiano yake yakoje sasa hivi, na alichokijibu tu ni kwamba yuko mbioni kuolewa, lakini aliporopoka tu hilo akastuka na kusema Jesus, nimeongea nini mimi Wema, wakati kuna wachawi wengi. Kwa hivyo wasanii sasa hivi wamestukia hiyo issue na wanaogopa kweli kweli kuyaweka mahusiano yao public, na hata wale ambao wanaendelea kuyaweka public yameonekana kuyumba kweli kweli. Mfano mzuri ni mahusiano ya Aunty Ezekiel, mpaka sasa hivi pia hayajafahamika yako vipi. Tunamuona na ujauzito, lakini hajawahi kumtaja baba wa mtoto, japokuwa watu wengi sana wamedhani huenda akawa ni Kusa, na alipoulizwa Aunty Ezekiel hajaweka public wala hajaweka wazi kuhusiana na hilo kwamba ni Kusa ama kuna mtu mwingine, na pia amesema kwamba hajawahi kutaja kama Kusa amehusika na mahusiano yake. Hiyo yote ni katika kuepusha figisu figisu za Watanzania, za mashabiki pia, ambazo zinaweza kuleta ama kupelekea mahusiano yao kuweza kuharibika ama kuvunjika. Lakini pia wapo watu wengi sana, ukiangalia mahusiano ya Jacqueline Wolper ambayo alikuwa public most of times, na yenyewe pia ameyumba na kuvunjika kabisa. Ukiangalia Ruby alimtoa tu kijana wa watu huko na yeye akamweka public, mahusiano yakavunjika, na sasa hivi ndo tunasikia yuko na Aunty Ezekiel, mara yuko na Amber Lulu. Kwa hivyo inakuwa tafarani, na ndio maana Zuchu bana ameamua tu kukaa nje na mitandao kuhusiana na masuala yake ya mahusiano. Utajua kuhusiana na muziki wake, utajua kuhusiana na lebo yake, lakini kuhusiana na masuala yake ya mahusiano utakuta hakuna kitu. Kwa hivyo habari ndio hiyo bana, wale wadaku wambea wambea ambao wanapenda kufuatilia mambo ya watu, this time Zuchu ameamua kuwakomesha kwa kuto kuzungumza chochote kuhusiana na mahusiano yake na kusema kwamba yuko single, kitu ambacho hakiaminiki hata kidogo. Watu wanaendelea kukataa kwa nguvu zao zote, na hii ngoma bana ndo inaendelea kudhihirisha huenda huyu mwanadada na Diamond wakawa wako kwenye mahusiano, lakini pia wao wenyewe wameshakanusha hilo kata kata. So hebu tuambie nini maoni yako, unafikiri kwamba huyu Zuchu anaweza kuwa yuko single kweli? Na hii ngoma unaionaje wewe? Huenda wakawa na date na ndio maana wameweza kuifikia hatua ya kuweza kutoa ngoma yenye maneno mazito mazito ya mahaba kama haya. Drop comment yako hapo tuambie. Mimi naitwa Njovini, follow hivyo katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama angel__v. So till next time, bye bye.